Wanajulikana kama Leila Rashid wakiwa wameshirikiana na kikundi cha Jahazi Modern Taarab. Wanakuambia kwamba chuki si ngao ya kunizibia riziki, eh? Lakini anayetoa tu ni Mola, hata ufanye nini, lililoandikwa ndo litakuwa tu. Kwa wale ambao wana chuki na wenzao, hapo wanakuambia kwamba ingekuwa wewe ndo unanipa riziki, basi mimi ningekuwa nateseka sana sasa. Lakini kwa sababu chuki zako haziwezi zikazuia riziki ya kwangu, we nichukie tu, lakini roho yangu uweze kuniachia. Kwa sababu hiyo, hapo anakuambia kwamba yani Mola tu ndiye anaweza akakupa riziki, kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote na watu wengine. Leila Rashid hapo wakiwa wameshirikiana na kikundi kizima cha Jahazi Modern Taarab.
Wakati kiombi chako
Inacheza hapa ndani ya Jivinjari na Taarab Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi ni wa 12 mwaka 2021.
sakafuni
Ukiwa na mia pakaka tia ama ukipenda unaniita Mwambanga Toma.
nini wakati kiombi chako
Kumbuka kuwasiliana na mimi, unapiga simu ama unatuma harafa ndani ya studio.
rohoni
Nambari ya studio ikiwa 0703347080. Ukituma harafa uweze kuniambia unanipata ukiwa maeneo gani, watu kutoka maeneo ya Shinyalu, watu wa Rurambi, watu wa maeneo ya T-Zone, watu kutoka maeneo ya T-Zone, kutoka Lupe kule.
roho yako ikunje roho
Kama unanipata kutoka maeneo ya Ivocho, maeneo ya Muraka, watu wangu wa Senyende sijawasahau bila shaka, eh?
hata itafuke
Hata watu kutoka maeneo ya Malemba, watu kutoka Kefinco,
roho
yaani mahali popote ambapo unanipata nasema shukrani tena zaidi.
ikunje roho yako
Kumbuka leo ni siku ya Jumapili, tunakuchezea miziki taratibu ndani ya 103.9 Mmust FM.
bure hizo chuki zako
Kumbuka pia unaweza uka request kibao cha taarabu ambacho unakipenda, nitakuwa nafurahia tena zaidi kukuchezea.
mbio hupumua
Kwa hivyo kutuma request pia unaweza ukanifuata kwenye mtandao wa kijamii Facebook, unajulikana kama Mwambanga Tom.
rahma
Ukienda pale ukitafuta hilo jina unaweza ukafollow ama ukanitumia harafa, nitakuwa napitia hapo baadaye.
zako kwenda mbio hupumua hupumua.
Hapo yani anakuambia mwenda mbio hupumua. Chuki si ngao ya kunizibia riziki yangu. Yaani hata ufanye nini uweze ukaifunga riziki ya kwangu. Mola ndiye anatupa riziki, yani kwa hivyo akipanga kitu tu unajua kitatimia. Lakini wewe hata upange vipi haiwezi. Hauwezi ukanipangia maisha ya kwangu. Kwa hivyo chuki zako haziwezi zikakusaidia.
Bure chuki nichukie.
Anakwambia tu chuki wewe nichukie tu, lakini roho yangu usiiguze tafadhali. Zikiwa zimekatika dakika 28 baada ya saa 7. Leila Rashid hapo anakuambia kwamba chuki nichukie tu, lakini roho yangu uniachie. Yaani hicho kibao kikiondoka nitakuwa na kuletea kibao chake hapa. Msanii anajulikana kama Zuhura Shaban. Zuhura Shaban anakuambia vipi? Nataka nikuchezee kibao chake hapa. Zuhura Shaban anakuambia kwamba hafagiliwi mtu. Hafagiliwi mtu hapa. Huyu hapa anajulikana kama Zuhura Shaban anakuambia hafagiliwi mtu.
Kafagilie manispaa hilo. Kadi kwa mabwana zetu hapa hupati kitu.
Kwani liko lingine?
Taratibu bibi wewe, hafagiliwe mtu hapa. Taratibu bibi wewe, hafagiliwe mtu hapa.
Hafagiliwi mtu hapa.
Mambo mengine noma na kupasha shogangu, hata nawe wa mtuma kuwaji wako fulani.
Hey! Mambo mengine noma
Mambo mengine noma na kupasha shogangu, hata nawe wa mtuma kuwaji wako fulani.
na kupasha shoga wangu.
Ili akufagilie umwibe mpenzi wangu, yani anikimbie atinge kwako mwenzangu. Ili akufagilie umwibe mpenzi wangu, yani anikimbie atinge kwako mwenzangu.
Hafagiliwi mtu hapa. Hapo anajulikana kama Zuhura Shabana, anakuambia kwamba yani leo umenoa tu hapa, hafagiliwi mtu. Nia zako sijui ni zipi, ulikuwa unataka tu kuniambia mambo mabaya ili niweze kumtoka mpenzi wa kwangu. Lakini nakwambia hafagiliwi mtu. Mi nitazidi kuwa naye tu hata kama utasema nini eh? Dakika 32 baada ya saa 7, awamu ya kwanza ya Jivinjari na Taarab. Unanipata ukiwa maeneo gani? Nitumie harafa muweze kupiga simu niambie unanipata kutoka maeneo gani. Maana hapa tunasema kwamba hafagiliwi mtu katu, hafagiliwi mtu hapa, yani nakwambia Zuhura Shaban. Mambo ya kuniambia kwamba unajua mambo ya mpenzi wangu, hayo sitaki. Shughulika tu na ya kwako, lakini hapa hafagiliwi mtu. Kumbuka nambari za studio kuwasiliana na mimi ni 0703347080 ama ukipenda 0703347080. Ukipiga simu ama utume ujumbe nitakuwa nafurahia tena zaidi. Vile vile ukipenda unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao za kijamii, kwenye Facebook najulikana kama Mwambanga Tom. Ukienda pale uweze kuniachia ujumbe wa kwako, nitakuwa na usoma hapo baadaye. Nitakuwa napitia pitia kule Facebook. Pia kama we ni mtu wa Instagram unanitafuta pale Tom Mwambanga. Nitakuwa vile vile napitia ujumbe pale niweze kujua mnasemaje upande huo mwingine. Kama we ni mtu wa chini ya maji jamani, nasema shukran tena zaidi. Ikiwa ni awamu ya kwanza ya Jivinjari na Taarab zikiwa zimekatika dakika 34 baada ya saa 7. Yaani kuna jamaa hapa kuna uchokozi eh. Jamaa ananiuliza eti game ya Chelsea jana iliendaje? Mwache uchokozi bwana. Watu wa Chelsea niseme ama niache tu hii maneno? Najua jamaa anauliza hivi ni jamaa fulani hivi wa Manchester ama wa Arsenal. Lakini sana sana ni wa Manchester City kwa sababu wao ndio wamefaidi zaidi.
Kwa sababu jana ilikuwa siku nzuri kwa Chelsea, walianza mechi ya mapema wakaweza kupigwa magoli 3-2 dhidi ya West Ham. Alafu baadaye Liverpool wakaweza kushinda mechi yao dhidi ya Wolverhampton. Na Manchester City mwendo wa saa 2:30 waliweza kushinda mechi yao magoli 3-1 dhidi ya Watford. Kwa hivyo kwa hivi sasa Manchester City ndio wanaongoza, wana alama 35 wakifuatwa na Liverpool alama 34. Chelsea nafasi ya tatu alama 33. West Ham wanachukulia nafasi ya 4 wakiwa na alama 27. Yaani nakwambia hapa kuna marathon fulani hivi inapelekwa hapa. Timu ya Man U itakuwa inacheza leo, by the way, itakuwa inacheza leo dhidi ya Crystal Palace. Kumbuka wa Palace waliweza kuwachabanga Man City magoli 2 bila jibu. Kwa hivyo watu wa Man U msidhani mko na kibarua rahisi sana. Tutakuwa tunasubiri hapo mwendo wa saa 11:30 hii leo tuweze kujua mbivu na mbichi. Alafu siku ya hapo kesho itakuwa zamu ya Arsenal ambao watakuwa wanacheza na Everton. Natumai nimejibu jamaa. Lakini mwache uchokozi sometimes. Zikiwa zimekatika dakika 37 baada ya saa 7, awamu ya kwanza ya Jivinjari na Taarabu ukiwa na mia hapa Mwambanga Toma, ama ukipenda unaniita tu Kaka T, nitakuwa ninaitika. Zuhura Shaban hapo anakuambia hafagiliwi mtu hapa. Kumbuka kuwasiliana na mimi studio, unanipigia simu ama unanitumia rafa. Nambari za studio nimesha kujuza hapo, 0703347080, uweze kuniambia unanipata ukiwa wapi. Nitakuwa nafurahia tena zaidi kujua kwamba unafuatilia kipindi kutoka mahali popote ambapo ulipo. Kumbuka uko ndani ya 103.9 Mmust FM. Hapa tukiachana na Zuhura Shabana, anaingia hapa Mwana Idi Shabana anakuuliza umejuaje? Umejuaje kama si umbea?